Tukue wazi, tukue open. Let us declare speaker wetu Moses Wetangula kama Luhya Kingpin. Nda hivi kupretend, leta tumalizane na hiyo maneno leo. Tujue kwamba Western iko na kiongozi mmoja ambaye anaitwa Moses Wetangula.
Kiumana ni huyu ndiye anafaa hakikishe vitu zinatembea. Kwa hivyo msione hivi hivi Western, na kwanza tufikirie maendeleo, tujiulize hao watoto tunapeleka wapi? Kama tunaendelea tu kusomesha, utapeleka wapi kama huna hii serikali?
Sisi tunashikamana kama watu ambao ya jamii ya Mulembe, tukiunga Mheshimiwa Spika wetu. Hiyo ndio kitu imetuleta, mambo ya maendeleo. Tunaenda round tukisaidiana.
Kila region ina umoja wake, kila jamii ina umoja wake, umoja wa kuleta watu pamoja ili tuchangie maendeleo ya nchi. And our unity matters.
We were not in good space in terms of building our savings. In fact, they told me, which is true, our savings as a percentage of GDP is below 10%. Savings in other jurisdictions is 25, 30, 40. In fact, in China, it is 55% of GDP. Because of the new formula that we have agreed and we have begun implementing the last 4 months, we are going to double that money, the 350 billion. We are going to double that money in 4 short years. And in a very short while, maybe 10, 15 years, we would not need to borrow from elsewhere. We can borrow our own money as Kenyans. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. We have never had a comprehensive program, deliberate, intentional, to create opportunities for the young people of Kenya to have a job, to have an income.
Chama ya Jubilee iko na wajumbe 28, iko na MCA zaidi ya 100 na iko na gavana mmoja ambaye ni wa Isiolo. Kwa hivyo tuko sawa, na sisi tulienda katika harakati tukaingia na kina Lemiso, tulikuwa watu wa Azimio. Mko hapa watu wa Azimio? Tulikuwa wengi, unajua mimi hupenda kusema ukweli, na tukang'ang'ana. Hawa kina Arama tukatucheza kidogo, tukaenda, mimi mwenyewe nikanunulia mzee viatu, tukapanda kwa mlima, lakini vile tulifika pale juu tukateleza kidogo, tukaanguka. Na mimi ni mmoja naamini ya kwamba asiyekubali kushindwa, si ndio namna hiyo? Hata huyu Lemiso alikuwa na namba 2, lakini namba 2 wake hawezi kuja aseme ambie Lemiso asonge kidogo, kwa sababu hata ukishindwa na kura moja. Na mnajua hii maneno ya Azimio, tuliachana tu na kura